Muda ambao umebakia kwenda kwa msimu kuanza ni mdogo.
Kama mwezi mmoja.
Kwa hiyo tumezungumza na mwalimu, tarehe 20 vyuma vyote vya Yanga vitakuwa vimewasili na siku hiyo itakuwa ni maalum kwa ajili ya medical. Baada ya medical kidogo tutaelekea Avic Town, tutafunga mageti alafu tutaanza maandalizi. Ninaposema kufunga mageti, maana yake wakishaingia hatatoka mtu, hataingia mtu. Tutaweka ulinzi mkali kwa sababu tunataka maandalizi ya viwango vya juu. Uzuri kocha wetu anafahamika. Yeye ni kocha ambaye muda wote watu watakaanga sana viepe majukwani kwa sababu tutakuwa tuko more direct. Tuko style of play yake ambayo ametuambia ni offensive. Unajua kuna tathmini moja Musa, sijaona kama imefanyika, watu wamemchambua kocha based on CV yake ya kufundisha Mamelodi, lakini last season Musa, kama siku mtaweka mjadala, angalieni timu aliyokuwa anaifundisha last season, Golden Arrows, kaangalieni budget ya ile timu, alafu kaangalieni takwimu za ile timu.
Golden Arrows.
Offensive nafikiri offensive team bora offensive nafikiri kwenye top 3 ipo kama kumbukumbu zangu ziko sawa. Yaani kwenye ligi ambayo kuna hao Mamelodi na nini na nini, chance creation, create chance nyingi, possession percent, average percent ya kumiliki mpira wapo ndani ya top 3. Kwa hiyo sio mwalimu tu wa kawaida based on CV na ukubwa ambao uko nao. Tumchambue kwa performance yake. Hakuchukua ubingwa na Golden Arrows, lakini ile team the way alivyo transform imekuwa tishio pale South Africa. Kuna kitu kikubwa amekiingiza pale.
Kachukua ubingwa mmoja wa kombe la
Yes. Kombe ya akisema ubingwa huu wa PSL ambao ndio watu wengi pengine wangeufahamu. Hajafanikiwa, lakini based on numbers he's one of the best. Na hata hiyo issue ya Mamelodi nimeona kuna mchambuzi mmoja ambaye hayuko hapa U Live. Of course wachambuzi bora wako hapa U Live. Kuna baadhi ya wachambuzi wako kwenye redio nyingine huko, anasema kwamba huyu kocha amebebwa sana akiwa kocha msaidizi. Akasema huyu mtu afuatilie, au kama anafuatilia basi hajui anachokifuatilia. Mamelodi kwa muda mrefu hawakuwa na mambo ya assistant coach, walikuwa na co-coaches, yani makocha wakuu wanakuwa wawili mpaka watatu. Hawakuwa na mambo ya assistant coach. Fuatilieni mtakuja kuona. Hapakuwa na huyu head coach, huyu assistant coach. Mamelodi wana co-coaches, kama ni head coach wanakuwa watatu, kwa hiyo they sit together, they plan na wanakwenda kuexecute pamoja mpango wao.
Hiyo niseme falsafa Mamelodi, labda mmeshai kuwaza Yanga mtaifanya hivyo kwa maana kwamba kulikuwa kuna caretaker Molin, kuja kwa kocha Manqoba Ngqithi.
Nipe mkono.
Nashukuru sana.
Umeitafuta?
Niko vizuri.
Irudie.
Manqoba Ngqithi. Unasikia hali? Swali langu ni kwamba je, kocha huyu sasa ujio wake unamtoa Molin na benchi zima la ufundi ambalo lilikuwa limeshikilia mpaka mwishoni mwa msimu?
Yeah, kwanza issue ya co-coaches si pia tuli practice last season wakati ameondoka Pedro, tulivyompandisha Moli tulimpandisha na Mabedi kwamba wote ni co-coaches, hakuwa na assistant coach, tuliweka wote kama ni co-coaches, alafu Matthew tukamweka yeye kuwa mtaalamu wa set play, set pieces zote ndo akawa anasimamia. Kwa hiyo ameondoka tayari kocha wetu Matthew ameondoka kuwa goalkeeping coach, na kuna makocha wengine wanakuja, watakuja kushirikiana. Molin kwa mujibu wa taarifa ambayo tuko nayo, yeye atabakia kwenye klabu yetu. Mazungumzo ambayo tuko naye anatakiwa abakie. Kwa hiyo tutakuwa tuna assistant wawili. Hatuna assistant 1 au 2, tutakuwa na assistant wawili
Wawili.
Mabedi na
ambao wao wanamsaidia head coach. Mabedi hapana. Mabedi yeye pia contract yake imeshamalizika. Kwa hiyo mazungumzo sasa hivi ni Molin kusalia na atasalia na akifanya kazi kama assistant wawili na assistant anayekuja na head coach. Lakini pia head coach ametupa video analyst ambaye anakuja naye, na uongozi pia kutambua football inapokwenda sasa hivi tumembakisha pia video analyst ambaye tulikuwa naye last season. Kwa hiyo tutakuwa tuna video analyst wawili next season. Mtu anaweza akashtuka, lakini ni namba pia ndogo kwa mujibu wa experience ambao walikuwa wanatupa.
Kocha wa viungo?
Anasema pia hata South Africa ukiangalia kumekuwa na department maalum ya video analyst wako wengi.
Analyst.
Timu kama Mamelodi unakuta kuna panel kabisa hiyo. Kwa hiyo sisi tumepropose tuwe na wawili, kwa maana anayekuja naye na ambaye tulikuwa naye last season. Na kuhusu issue ya kocha wa viungo, so far kocha anamfahamu China, kocha ambaye tuko naye wa viungo, na amepropose tuzungumze naye, tumpe mkataba asalie, kwa sababu anamfahamu quality yake na anafahamu ubora wake, kwa hiyo amependa tuzungumze naye. Kwa mazungumzo yanafanyika, tukikubaliana ata extend na yeye, tusipokubaliana tutamwambia kocha, bwana tumeshindwa kushindwana, kwa hiyo lete fitness mwingine.
Tumeshindwana. Mwingine.
Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo, kwa mfano last season niwaambie tulikuwa tuna mtu wa set play ambaye tuli introduce yuko cheo kutokana na mazingira, kwa sababu Matthew alikuja kama assistant wa Pedro, ndio? Lakini baada ya Pedro kuondoka, Mabedi yupo, Molin yupo, mazingira yakatengenezea position ya mtu wa set play. Kwa hiyo msimu huu pia kocha atakuja na mtu maalum.
Hii set play ndo kama Jova yule wa Arsenal.
Niko Jova, Carlos Cuesta.
Football imefika huko sasa hivi, yes. Kwa hiyo tutakuja na mtu maalum pia wa shughuli hiyo. Kwa hiyo ukiona msimu ujao Yanga ina mapigo ya Arsenal usishangae.
Eh?
Ukiona msimu ujao Yanga ina mapigo ya Arsenal usishangae. Tumesha introduce mtu maalum ambaye atakuja kudili na hivyo vitu. Tutaangalia vichwa vya wapinzani alafu tutaweka juu yao pale.
Sawa. Unajua usajili mpaka sasa ni siri kama ulivyosema, mtakuwa mnashtukiza, lakini kuna namna Aziz Ki anatajwa sana, mchezaji ambaye ana mahusiano mazuri na Yanga kwenye events mbalimbali, ameonekana akiongozana na mashabiki pamoja pia na viongozi wa Yanga kutokana na ile alichokifanya kwenye klabu hii.
Yeah.
Klabu ina matarajio ama ina shauku ya kumrudisha Aziz Ki?
Yeah, kwanza nikizungumza issue ya usajili Musa, niwaambie tu wanachama na mashabiki wa klabu yetu ya Yanga, tetesi zote ambazo zimeandikwa mtandaoni, na of course si jambo baya waandishi kuwa na hizo rumors, lakini 90% zote ni uongo, 10% wamepatia. Yaani katika wachezaji wote ambao Yanga tumehusishwa nao mtandaoni, 90% ni uongo, 10% kuna ukweli wameupatia. Kwa hiyo na sisi kwenye hizi 90, hizi 10 ambazo tumezimiss, tutakwenda kuboresha pia idara yetu ya siri. Kwa nini 10% imetoka, lakini kwa 90% usajili umekuwa wa siri sana, na umekuwa wa siri sana kwa sababu unapokuwa unapiga sana kelele, kuna factor moja ya msingi sana kwenye dirisha ambayo inakuathiri. Ukipiga kelele sometimes, kwa mfano kuna mchezaji mmoja hapa, jina sitamtaja, dirisha hili hili. Dirisha hili hili.
Ile ambalo lina
Hili hili. Kumekuwa na kelele kelele. Technically kuna vitu vingi vinaendelea kwenye transfer ambalo ukiwa na akili ndio unaelewa. Kuna mtu tumempandisha thamani makusudi hapa ili watu walipe hela nyingi. Mpinzani wako anapospendi zaidi, maana yake unampunguzia nguvu ya kiuchumi ya bajeti yake ya usajili kuspendi kwa watu wengine. Kwa hiyo kuna mtu hapa tumetiatia maneno hapa kupandisha thamani yake, na watu wamekula za uso, wameenda wamelipa hela nyingi sana. Maana ilikuwa hela nyingi sana. Kwa hiyo baada ya pale tukaambia okay, sasa endelee, lakini kwa asilimia utakuwa shahidi siku tuta introduce wachezaji wetu Musa, wewe utakuwa shuhuda. Yaani wengi itakuwa ni surprise. Kwa hivyo itakuwa ni watu wa kushtuka. Lakini tumefanya hivyo kwa sababu tunataka kuwa na usiri, kuwe na utulivu na tu maintain pia value halisi. Unajua kelele zikiwa nyingi, mchezaji ndio wanaopanda thamani ambao haina uhalisia. Si unaelewa Musa? Mtu anawezekana value yake ni dola 100,000, lakini kelele zikiwa nyingi huyu mtu anaweza kununua dola 400,000 kwa sababu ya kelele. Kwa hiyo mkiwa mpo na usiri, maana yake hamna anayejua mna negotiate na nani, mnafanyaje. Kwenye usajili huu michezo iko mingi sana ambayo technically ukiwa kiongozi uko ndani unaielewa kwamba tufanye hivi, tuchekeche hapa, tufanye hivi, tufanye hivi. Kwa hiyo nikasema nilianze na hilo kwanza.
Sawa.
Alafu la Aziz Ki, kwani mchezaji wa Al Ittihad. Kwa hiyo Al Ittihad nafikiri, si ndio?
Al Ittihad? Libya.
Libya kule. Na ana mkataba wa muda mrefu. Kwa hiyo hata hajabakiza miezi 6, tuseme kwamba tutamjadili sana. Na mimi ni kiongozi, Kwa hiyo unaweza kujadili hapa alafu wakaichukua tu hiyo clip, ukasikia klabu
Mkaonekana mmeanza kuzungumza naye.
Maybe kama mwaka mzima
imeingia kwenye matatizo. Kwa hiyo tuheshimu contract ambayo yuko nayo, na yeye pia amehojiwa, amesema yupo likizo na mambo yake familia anaendelea nayo. Yanga ni sehemu yake ya familia. Akirudi hapa atatamani kutembelea kujua nini kinaendelea, na juzi amemzungumzia vizuri Allan Okello, kama anamfuatilia ameona quality yake na kila kitu. Kwa hiyo kujibu swali lako la msingi, hakuna timu Afrika haipendi kuwa na mchezaji mwenye daraja la Aziz Ki. Hayupo hiyo timu, yani haipo. Kwa hiyo kama chance itatokea kwa namna yoyote ile, Yanga itatamani pia kuwa na Stephane Aziz Ki tena, kwa sababu quality yake ni quality ya juu. Kwa hiyo ikitokea chances kama itatokea kwa mazingira yoyote, tutakuwa tuko tayari kwenda mstari wa mbele kumchukua yule mchezaji. Lakini mpaka sasa hivi sijaona hayo mazingira, sijaona kama wale Al Ittihad hawamtaki huyo mchezaji. Sometimes washangaa mnakaa, kumbe kuna dodo limeanguka. Mtu bwana hatumtaki huyo mchezaji, nyie mnapita. Sasa bado wanamtaka mchezaji wao, wana mkataba nao, na Azizi amekuja tu holiday hapa na familia yake. Kwa hiyo yanabakia tu kama mambo ya mitandao, Musa.
Sawa, leo ni tarehe 14. Umesema kambi inaanza tarehe 20, ina maana ni Jumatatu ijayo.
Tarehe 20, yes. Yes.
Mtakuwa mmeshatambulisha wachezaji wote ama wengine watatambulishwa wakiwa Avic Town?
Hiyo siku ni siku ya medical. Na kitu ambacho uongozi umeniambia tupunguze kidogo mbwembwe za utambulisho kwa sababu kubwa mbili. Kwanza, tuna muda mdogo wa maandalizi. Ukiweka mbwembwe nyingi za kutambulisha players, maana yake tulazimu tumfiche mchezaji asifanye medical, sio asiende kuchekiwa, tumfiche players pale Avic, asitrain siku ya kwanza na wenzake, asishiriki vikao, kwa sababu unajua unapomleta players kwenye kikao cha timu, hata wenzake wakimuona, marafiki zao, pengine Musa rafiki yake ni Msheri, Msheri akabara kuna chuma kimekuja hapa, kwa kawaida tu kirafiki akamwambia, au kibwana akamwambia Musa. Kwa hiyo inabidi tumfiche. Mkimficha maana yake mnampunguzia time ya kuwa na wenzake kwenye maandalizi. Kwa maana yake tunatakiwa tutambulishe wachezaji mapema iwezekanavyo, ili wakiingia kambini waingie na mawazo ya kujiandaa. Usiwe na mawazo mfiche kidogo huyu apige picha usiku wa manane afanyeje na nini, ili kila kitu. Kwa hiyo ndani ya hizi siku 6 ambazo zimesalia, ndio maana nikawaambia lolote likatokea wakati wote, tukaanza kutambulisha. Tumefanya usajili mkubwa kidogo. Tumefanya usajili mkubwa kidogo ambao umehusisha foreign players na local players. Tumechukua baadhi ya talent kubwa za hapa ndani kwenye timu yetu, na nafurahia kwa sababu bosi wetu GSM, kama kuna season amespend hela ya usajili ni season hii, kwa sababu most of the signing ambazo zimefanyika season hii nyingi tumevunja mikataba, nyingi tumenunua. Unaponunua mchezaji maana yake unanunua mkataba wake na unampa huyo mchezaji hela. Kuna transfer fee na sign on fee. Kwa hiyo GSM tumshukuru. Tumshukuru sana, tuendelee kumshukuru, na Yanga tunajivunia. Kama kuna dirisha amespend mzigo wa kutosha ni dirisha hili, kwa sababu kuna players ambao tunawabakisha kwenye timu, kuna players ambao tunakwenda kuvunja mikataba kwenye timu ambazo wako nazo. Kwa hiyo kuna sport tayari ambao ana mkataba miaka 2, ana mkataba sio mwaka mmoja, miaka 3. Kwa hiyo hatumuachi tatu kwa sababu ya mkataba. We negotiate bwana, miaka 3, tupe value yake. Sometimes kuna players tumewakuta wana release clause kwenye mikataba yao, imekuwa rahisi, unakuwa unajua figa kabisa kwamba huyu ili umchukue kuna kiasi hichi.
Unatakiwa ulipe kiasi hiki.
Kuna wale ambao you have to negotiate bwana, mia ngapi, mia ngapi, mia ngapi. Kwa hiyo umefanyika usajili mkubwa, wachezaji wapo wa kutosha, wachezaji zaidi ya wengi, wengi, wako wengi.
Ndio.
Sasa nikataja idadi hapa ikawa ndogo sana, alafu nikapigwa risiti baadaye, lakini wako wengi ambao tumeongeza kwenye timu.
Sawa, Ali umegusia hilo la usajili, lakini labda kuna mtu kwenye kichwa chake msikilizaji anajiuliza, hawa Yanga hivi karibuni walifungiwa kusajili. Mmeshamalizana na hili swala la malipo FIFA, hebu liweke wazi.
Yeah. Tumeshamalizana nalo. Unajua issue ya kufungiwa hii, nafikiri sasa hivi kidogo hata wachambuzi wameshaanza kupata uelewa nayo. Unajua kwa nini timu hizi zinakuwa zinakutana na hizi kesi? Normally ni kwenye meza ya mazungumzo.
Ndio.
Yanga kwa target zake kama inakusajili Musa Kawambwa alafu unashindwa kudeliver kuwapa wanayanga wanachokihitaji, sisi tutakwenda kwenye option nyingine. Sisi bahati mbaya ambayo Yanga tuko nayo, bahati mbaya niseme, sisi hatuwezi kuvumilia. Sisi we need result. Kwa hiyo tukikusajili you need to fight utugie your result. Ukishindwa kutugia result tutakuonyesha mlango wa kutokea. Kwa hiyo pale sasa ndo mna negotiate, basi tutakutoa on loan. Tumia hataki kutolewa on loan. Baba mimi nivunjeni mkataba wangu nipeni langu. Sasa unatuambia hivyo, tupo kwenye season tayari. Si ndio? Priority ya season ni ya kuchukua ubingwa. Ndio kipaumbele ambacho tuko nacho msimu ukianza. Kwa hiyo msimu ukianza kipaumbele chetu hapo uje shehe, kuna kusafiri. Ma Champions League hayo yanachukua gharama kubwa kweli, timu kutoka hapa kwenda Morocco sijui wapi, kuna kusafiri mechi za mikoani, kuna kulipa mishahara, kuna kulipa bonus, kuna kufanya kila kitu, ndio? Kwa hiyo negotiate bwana, sisi tutakupa baba kwa awamu tatu au tutakupa kwa installment 4 unachotudai. Mtu mwingine hataki. Aenda mara moja pia lango aenda kufungua kesi.
Nataka mlipe mara moja.
Fungua kesi, sisi tunawaambia kwenye majibu, sisi hatuna uwezo wa kulipa sasa hivi kwa sababu tuna priority nyingine za kufanya. Tunaweza kufanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, kwa hiyo baadaye sisi tunakuwa kwenye winning side. Nasema winning side kwa sababu tunachokitaka sisi FIFA wanakiaccept kwamba tutaenda kwa installment.
Tutalipa lakini.
Tukwalipa lakini kwa installment, au ulipe lake. Utalipa kwa installment. Kwa hiyo wanauliza installment ngapi? 4. Muda fulani, muda fulani, muda fulani. Okay. Sasa wewe hautasajili mpaka umalize malipo ya huyu. Ndio inavyokuwa hivyo. Yaani kwamba mnakubaliana tutamlipa Simba Ulanga kwa installment 4 ambazo yeye alikataa mwanzoni, tunge negotiate tu bana, anakataa. Sasa FIFA mshakubaliana kwambia okay, sasa ili tukuruhusu uendelee mpaka utamaliza deni la huyu.
Tunakufungia hapa.
Kwa hiyo baada ya pale sisi tunachukua ile, tunakwenda kufanya maandalizi mengine. Mahitaji ya usajili yakija, leo ndipo installment ya mwisho labda. Ndio mnamaliza, mnalipa. Ndio maana ukienda kwenye ile FIFA portal, timu zinazofungiwa Afrika ni nyingi. Lakini Tanzania inakuwa big story kwa sababu gani? Sisi Yanga. Lakini maklabu kibao yana hayo marungu yanakutana nayo. Kibao tu.
Labda pia huoni kwa sababu mara nyingi hamkosekani kwenye ile rungu la FIFA. Yaani
Na ndio maana mara nyingi pia hatukosekani kwenye ubingwa.
inaendana hiyo.
Sasa tutakivumilia, tunavumilia avunja kuni. Tunachezea.
Mwenyekiti, hapo hapo tulikuwa nataka niulizie hapo, kuna ujumbe mwingi natumiwa hapa.
Kama nani?
Hapa kuna jamaa mmoja anatumia.
Hilo swali lako acha kutuzuga wewe. Si ndio hapo?
Anazunguka.
Wewe si Maulanga, wewe uliza bana.
Nawakilisha sasa.
Nimekuruhusu uliza.
Anazungumzia kuhusiana na ratiba, amezungumzia ligi imekaribia, si ndio? Na ni wanachama wanazungumzia vipi kuhusiana na siku ya wananchi?
Siku ya wananchi, yes. Kwanza tuna activity kama 4 hapa kutoka leo ninavyozungumza na nyie. Tuna activity namba 1 ni mkutano mkuu wa wanachama ambao safari hii ajenda yake kubwa iliyoongezeka ni uchaguzi. Na kwa ratiba imepangwa kufanyika tarehe 2 ya mwezi wa 8, ndio siku ya mkutano mkuu wa wanachama wa Yanga, ambao kuna ajenda pia ya uchaguzi. Ndio maana AGM hii itakuwa tofauti na tatu zilizopita kwa sababu hii pia ina uchaguzi. Kwa hiyo tuna tukio la mkutano mkuu, alafu tuna tukio pia la uchaguzi kwenye kalenda ambayo tuko nayo. Baada ya hapo tuna tukio la utambulisho wa benchi la ufundi na wachezaji. Tuna tukio la timu kuripoti kambini kuanza maandalizi ya pre-season.
Ndio.
Alafu tuna tukio la wiki ya wananchi ambalo tutakuja kutangaza tarehe rasmi. Na leo nimepokea Musa message nyingi kweli kweli, wanayanga wakiniomba uzinduzi wa wiki ya wananchi tukaufanye Katoro Geita kule.
Ndio.
Tukacheze na madini kule. Pata message nyingi. Kwa hiyo nimetuma hilo kwa mtendaji mkuu, na amelipeleka kwenye kamati tendaji.
Uzinduzi unataka kwenda Katoro?
Wakinipa go ahead kwa sababu ratiba imebana, tutakwenda Katoro Geita tukacheze na madini kule sasa.
Kwa hiyo inakuwa ni tawi hilo.
Ni uzinduzi wa kitaifa wa wiki ya wananchi. Yaani ni ile shamra shamra, ile shamra shamra.
Ile wiki ile.
Kwa hiyo nataka tukarushiane madini kule wana Yanga.
Na U Live tutakwenda na wewe.
Nilijua huwezi kuacha. Huwezi kuacha.
U Live tutakwenda na wewe kwa sababu lazima tukaripoti tukio lote.
Nilijua tu huwezi kuchomoka. Yaani nilijua. Na wanayanga wa Katoro hata sasa hivi wametumia message, bwana mwenyekiti pambana. Wao wananiambia Yanga timu inapendwa bwana. Yaani nyinyi tangazeni tu kwamba kitaifa tunazindulia huku. Bajeti tuacheni sisi kuhusu budget.
Wallahi, yaani kuhusu budget tuachie sisi. Wewe tangaza tu kwamba uzinduzi ni Katoro tarehe fulani. Kamarada amekuja bana. Barwan Musa. Bana, naomba nisimame bana. Tuna shida ambayo tunataka msaada wako. Si ndio Musa?
Mimi nadhani atakuwa kakusikia.
Tuna shida utusaidie bwana.
Anataka kidogo uzungumze naye.
Kidogo tusaidie kidogo. Unakuja basi sawa, sawa, asante bwana.
Nilikuja tu kusalimia.
Sawa, asante sana bwana.
Na hongereni kwa kazi nzuri, hongereni kwa ubingwa pia.
Asante sana bwana.
Sawa.
Sawa. Na nyinyi Azam poleni bwana.
Tunashukuru.
Kwa faini.
Sawa msikilizaji, ni saa 11:30 jioni, ukiwa bado unaendelea kuitegea sikio UFM Radio. Hii ni 107.3 kutoka hapa Dar es Salaam, lakini tunasikika pia katika miji mbalimbali. Najua huko sauti za radio zipo juu kweli kweli, mkiwa mnamsikiliza meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga ALLY Kamwe leo anaunguruma hapa kwenye kipindi bora kabisa cha michezo cha U Live. Mwenyekiti Musa Kawambwa, Babu Para, Azim Kanshorora na minyaminya hapa, sitaki kumpa nafasi sana. Nipo naye lakini Muhammad Simba Oranga pamoja na Mpoma Idi. Mimi sinajua kabia juu na kuminya hivi. Mtwara ni 97.7, Arusha 96.5, Dodoma 101.7, Kigoma 93.3, Musoma 90.9, Shinyanga 98.7, Dar es Salaam 107.3. Unaijua hiyo?
Dar es Salaam naifahamu hiyo.
Moja kati ya mabadiliko umeyaona eh?
Nimeona.
Umekuwa.
Imekuwa 90
Wataka wapi sasa?
Dar es Salaam.
Dar es Salaam 107.3.
Mikoa imeongezeka.
Umegundua ya.
Mikoa muda mrefu watamka tu frequency.
Unashangaa. Ndio. Yaani hapa sasa hivi unasikika Musoma na maeneo ya jirani.
Hongereni sana bwana. Musoma. Katoro nasikika?
Ndio.
Basi Katoro kama nasikika tuandae. Maana utakuja ni sherehe ya madini hiyo.
Ndio maana nakwambia tutakusindikiza.
Lazima. Hatari hiyo.
Sawa. Ali, hili siwezi kuacha kukuuliza kwa sababu ni shauku pia wasikilizaji wengi.
Yeah.
Unajua kama wanavyosema Simba Uranga kuna maswali yanatumwa.
Na samahani kidogo kama hujakuja swali.
Ndio.
Huyu bwana sikumtajia exactly hiyo wiki ya wananchi inafanyika lini kwa sababu pia wanachama ambao wanatoka mikoani sometimes wanataka kuja mapema kwa ajili ya maandalizi ya safari kuja.
Kumaliza sawa, malizia hilo.
Na changamoto ambayo tuko nayo msimu huu, uwanja wa Benjamin Mkapa upo kwenye tengenezo.
Ndio.
Kwa hiyo ule uwanja umefungwa, hatutaweza kufanya tamasha pale. Kwa hiyo tuna assignment ya kwanza ambayo ndani ya yani haitafika tarehe 20 inshallah tutakuwa tumeshapata mwongozo wa kamati tendaji ya Yanga na uongozi wetu tunafanya wapi tamasha.
Tamasha.
Kwa mfano mwaka huu tumeombwa, Musa, hii niweke vizuri, tumeombwa pia na baadhi ya nchi tamasha hii tukalifanya nje ya mipaka ya Tanzania.
Ndio.
Kuna baadhi ya nchi zimetuambia kabisa kwamba they are ready kulihost tamasha la wiki, lakini hatuwezi, pamoja na mazungumzo yote haya, hatuwezi kuacha kufanya hapa Tanzania. Kwa hiyo kama Mkapa kumefungwa, option ni wapi? Tutakuja pia kuwajuza. Kwa hiyo ndani ya hizi siku 6 inshallah tutakuwa tumeshapata majibu yote, ili sasa wanayanga waanze kujiandaa kama ni safari ya kwenda wapi, kwenda wapi, kwenda.
Wajiandae.
Lakini uzinduzi ndo tuna Katoro mpaka sasa hivi ambao wamejitokeza kwamba wako tayari wanangu wa Geita kufanya uzinduzi. Kwa kuna mkoa mwingine ambao unafikiri unaweza kushindana na watu wa Katoro kwenye uzinduzi, utuambie Musa, Tanga kwenu kule.
Kwa B kaka.
Mbona
Kaka.
Amthubutu.
Ngambo ya B kusindikizwa na milio.
Oh, yule baba yule naye.
Mchezo. Anyway, swali langu sasa nadhani Simba Oranga tayari limejibiwa ni hili la ushindani ama niseme upinzani wa Simba na Yanga. Misimu hii mitano ilionekana kabisa kwamba Yanga mlikuwa mna code namna ya kuifunga Simba na ulikuwa very comfortable ukienda kwenye press conference, ulikuwa unasema wazi kabisa kwamba hawa ni mwembe wetu wa uwani, lakini kama Goma hivi inaonekana imebadilika.
Yeah.
Simba wamewapatia ama wameshajua kodi yenu, unaweza ukakiri hilo ama nini ambacho kimetokea? Hamjaifunga Simba sasa hivi muda mrefu
Msimu huu tumekutana na Simba mara 4. Msimu huu tumewafunga mara moja, wametufunga mara moja, tumepata sare 2.
Mara mbili.
Ukisema wametupatia sio kweli.
Kutoka kuwafunga mara 4 mfululizo, sita
Safi. Mara 6 mfululizo.
mfululizo
Tena mara 5 bila kupata goli.
bila kufunga goli.
Mara 5 wamepata goli. Kwanza kimoja ambacho tukubaliane, hizo 6 mfululizo na hizo namba wanazosema, Pia haikuwa kazi rahisi kuzipata. Na msifikiri wenzetu wa Simba hawa na wao hawaumizwi na kushonwa na Yanga mara nyingi hivyo, hawaumizwi na hizo takwimu tulikuwa tunazitengeneza. Ilikuwa kazi ngumu kuweka hiyo rekodi, na wao pia walikuwa wanafanya kila linalowezekana wasiweze kufungwa zaidi. Sasa kilichotokea msimu huu, na hata wao wenyewe ukiwasikiliza wanazungumza kabisa kwamba kama tumekosa kumfunga Yanga msimu huu, inaweza ikatuchukua muda mrefu tena kumfunga Yanga. Ukijiuliza why wanasema kama tumemkosa kumfunga Yanga msimu huu, watakwambia Yanga kama imedrop hivi, ilikuwa imedrop quality yake, na sisi tukaonekana tumepanda kwenye quality yetu, lakini tumeshindwa kumfunga mechi mbili za kwenye ligi bwana, na mechi moja Yanga akifanya comeback ya goli 2. Hapa ndiko ambako tulihitimisha huu mjadala kwa kusema Yanga iliyoshuka ubora, Yanga iliyoshuka bado ni bora mbele ya Simba.
Ubora.
Yanga iliyoshuka ubora, Musa Kawambwa, bado ni bora mbele ya Simba iliyokuwa bora. Kwa sisi assignment yetu inaanzia pale kwa kuifanya tu Yanga yetu iwe bora. Lakini hatuna wasiwasi kwa sababu hata Yanga ambayo haikuwa bora bado ilikuwa ndio standard ya ubora mbele ya timu nyingine zilizokuwa bora. Sisi msimu huu, na nimekiri siku fulani kusema kwamba hatukuwa baadhi ya maeneo hatukuwa vizuri, na kuna factor ambazo zilitokea. Kwa mfano mzungumza Pedro Pacome Zouzoua. Yule mchezaji amecheza akiwa na maumivu kwa takriban miezi 4. Alikuwa na some pain kwenye goti lake. Lakini ukimwambia pumzika anasema me I have to fight. Najisikia vizuri, nataka nipambane nisaidie timu yangu iweze kuchukua ubingwa. Nitapumzika, season ikiisha nitakuwa niko sawa. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo kweli hatukuwa sawa. Lakini usingetegemea katikati ya mapambano mije nikae hapa nikwambie kuna maeneo hatuko sawa. Sio kweli, kwa sababu tulikuwa tunahitaji kujenga hiyo nguvu, kuwa push players wetu katika kiwango ambacho tuko nacho, tuwapush watoe zaidi, na Mwenyezi Mungu ametujalia. Mimi hata ile mechi ambayo tumefungwa
Finali ya Muungano au
tumefungwa hata na fainali Muungano, tumefungwa na Azam nusu finali, kombe tumelikosa.
Na Dodoma Jiji na ligi.
Kufungwa kwenye ligi ni kawaida CRDB.
CRDB Bank.
Ile mechi mimi ukiniuliza ni miongoni mwa siku ambazo mpira uliproduce maajabu yake. Mimi ukiniuliza, yaani katika zile siku ambazo football huwa inatoa maajabu yake ni kama siku ile tu. Kwa sababu Azam katangulia goli 2, Yanga karudi, Azam ako pungufu zaidi ya dakika 30, Yanga wanacheza, wakatufunga goli la 3, tukasawazisha goli la 3. Bahati mbaya mwamuzi akakataa. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ambayo mpira unaamua tu kutenda maajabu yake. Lakini based on performance ya ile mechi, Azam hawakuwa kwenye ubora huo wa kumdome, Yanga leo kapata shida bana. Ni sisi tulikuwa tunakuwa tuko tuna react yani. Tulikuwa tuna react kwamba tukishafungwa ndo tunarudi. Hatukuweka mguu mbele wa kutanguliza. Kama tungeweka mguu mbele wa kuongoza ile mechi, mimi naamini tungekuwa tumesha tuko na tungefika finali sisi.
Dimension.
Sisi tusingefanywa vile. Tungefika finali. Sisi usingemsikia Ghalibu akitoka hewani akilia Yanga ili. Tungefika finali. Vilio vingekuwa sehemu nyingine.
Kwa hiyo unasemaje kwamba kwenye mechi hizi za Simba, nazungumzia mechi za Simba za msimu huu, mlikuwa mnashinda kwa total domination, kuna mechi lakini
Tungedumbukia finali hii? Ndio nasema kuna maeneo hatukuwa sawa. Lazima nikiri hili. Kuna maeneo hatukuwa sawa.
ndio
Lakini katika hayo maeneo hatukuwa sawa, bado hatukuweza kuwa chini ya Simba Sports.
ndio
Licha kwamba hatukuwa sawa kwenye baadhi ya maeneo, lakini bado hatukuweza kuwa chini. Musa kwenye dabi kufanya comeback ya goli 2 katika mazingira ambayo tuko nayo pale Isamuhyo.
Meja Jenerali Isamuhyo,
Meja Jenerali Samuel.
Tena fakta hii msisahau kuisema, siku ile pitch pia haikuwa rafiki. Pamoja na yote na nini na nini na nini, kamati kufungia fungia, lakini ukweli ni kwamba pitch haikuwa rafiki siku ile.
rafiki.
Hali ya hewa ili, hatusemi ni uwanja mbaya, ila hali ya hewa ni kitu ambacho huwezi control, mvua huwezi control, ilinyesha ikaleta kidogo athari kwenye ile pitch. Lakini tulifungwa goli 2 ndani ya 15. Alafu Yanga Afrika kwenye dabi, ukizingatia tumetoka siku 4 nyuma tumefungwa dabi nyingine Muungano dakika za mwisho kwenye penalty, si ndio? Pressure ni kubwa kwetu sisi.
Unakuja siku 4 baadaye dabi nyingine ndani ya 15 mruhusu goli 2. It's not easy ndugu zanguni kuona Yanga inarudi goli 2 siku ile na chupu chupu Mpumelelo Dube ile kevu ingekaa iko 3-2. Ile mechi ya Samuel chupu chupu ile kevu ya Dube ingekaa 3-2. Na chupu chupu mwamuzi angeona ile ya Depu penalty ile shehe. Uongo. Tula msimu umeisha, ongea msimu umeisha.
Sawa.
Karibu bwana.
Kamarada Baruan Muhuza licha kwamba alikuaga lakini amerudi, nadhani ana jambo.
Sikumwaga, aliniambia alikuwa na shida na mimi ndio nimekuja.
Aliniambia anarudi.
Sawa basi.
Naam. Ni shida ya hapa hadharani au?
Shida yetu bwana. Shida yetu bwana hapa sana kuwa kama mwandishi wa habari.
Sawa.
Vijana ambao umetulea.
Wewe ni mwandishi. Mwandishi mbobevu, na wasiokufahamu watafute magazeti ya Mwanaspoti, Mwananchi huko miaka kadhaa tu iliyopita.
Kipindi hicho sahihi.
Na hiki ndo kipindi chake cha kwanza cha michezo You Live.
Sahihi. Cha kwanza kwenye michezo kufanya redio live.
Na wakikusoma sasa hivi watakuheshimu sana kwa sababu wanakuona umekuwa. Si tulikuwa kuona mtoto.
Mtoto kipindi kile.
Mtoto mwenye maarifa makubwa. Hongera bana.
Asante. No, kuliweka sawa hilo.
Sawa.
Ukienda leo hii katika bunge tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye ansadi zake jina langu pale limo.
Lilitajwa kwa kusifiwa.
Waziri Mkuu aliyepita, aliyekuwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim, waziri mkuu mstaafu.
Alikuwa au sasa waziri mkuu mstaafu.
Ameshastaafu
Ndio.
Siasa sielewi bwana. Kwa hiyo cheo kile kutoka kwa mstaafu. Sawa. Waziri Mkuu mstaafu Kassim alimention kwa reference ya bana mheshimiwa tayari nitamka mheshimiwa bwana Ali Kamwe profesa wa mpira akaweka pale reference. Sasa ile Musa, kuna mwandishi yote ashakutamka bungeni hata kwa bahati mbaya tu, yani katika mazungumzo tu bunge likamjadili.
Sasa Ali, mimi muda wangu mchache sana.
Basi. Sasa hoja ilikuwa hivi.
Ningekuja kwenye yangu. Afu Musa weka reserve hilo swali.
Sawa. Hoja ilikuwa hivi.
Mimi nimwambie tu yupo, tuendelee na hoja ya Kamarada.
Sawa. Hoja ilikuwa hivi. Mimi kwenye idara yangu nimepokea maswali na maombi ya waandishi wenzangu wengi jinsi ya kulitamka jina la kocha wetu mpya.
Oh, sawa.
Sasa nikakumbuka tuna hazina sisi kwenye kiwanda hii tasnia ya habari, ambayo hazina hiyo ni wewe. Nikawapa reference wenzangu hapa, miaka ya nyuma ulikuwa watusaidia hapa kwenye kupronounce nchi, watangazaji hawa walikuwa wanawaelekeza mpaka sasa.
Ni mpaka sasa.
Mpaka sasa
Ni jukumu langu la msingi, na hata kwenye mashindano ya kombe la dunia hivi tunavyoendelea ni kazi yangu ya msingi
kabisa.
Kazi yako kwamba huyu francophone sio anatamka hivi, mnaweza mkafanya hivi.
kabisa. Naam.
Hem, tugee muongozo sasa kwa huyu kocha wetu, twende vipi sasa sisi kama Watanzania twende vipi yani?
Kocha mpya wa Yanga. Sawa. Kwanza ieleweke unapo si tu huyu kocha wa Yanga peke yake, lakini ni kwa mtu yeyote yule kwamba kuna lugha tofauti tofauti ambazo unaweza kutamka jina la mtu, jina la kitu, lakini ulimi haukubali kutamka. Iko tu hivyo. Ulimi hauwezi kukubali, lakini kuna uhalisia na kuna ile hali ya kibinadamu, ulimi wako unagoma. Kwa maana hiyo kwenye majina haya kuna majina ya Kibantu. Majina ya Kibantu yako straight, yani yanatamkika kirahisi sana. Alafu kuna baadhi ya majina ni ngumu mno kulitamka, yakiwemo ya Kichina, hayo ya baadhi ya Wakosa, Wazulu, baadhi majina yake ni magumu kwelikweli.
Magumu.
Yani si gumu, yani ulimi kulitamka kunataka ufundi mwingine tena wa ziada.
Ndio.
Yani kutamka kunataka ufundi, sio tu kujua, yani kunataka ufundi. Kwa hiyo kulitambua ni jambo moja. Jambo la pili ni ulimi kukubali kutamka hilo neno. Ni sawasawa na baadhi ya ndugu zetu nne, kutamka nne. Yani hiyo kutamka tu hivi ni ngumu kabisa.
Ine
Anasema ine. Hata umwekee kitu gani, tamka nne, atasema ine.
au Msa.
Kuna mwingine sema Musa, anasema Msa. Hawezi kabisa kutamka, yani Musa anasema Msa. Na kuna mwingine, yes, huku kaskazini kuna watu wamejikuta wanakosea neno hospitali huku mikoa ya kaskazini, Arusha, huko Kilimanjaro,
Hospitali.
Ndio.
anasema hospitali, yani anasema hospitali badala ya hospitali.
Hospitali. Ndio.
Kwa hiyo kuna kitu ulimi umekataa tu, kwa sababu sasa professionally inakubalika kwamba unaweza ukalicheza nalo katika hali ambayo unaweza ikasound katika mazingira ambayo inaweza ikawa sawa.
Na nitatoa na baadhi ya mifano michache hapa kwa nini inawezekana. Kwa hiyo kocha huyu wa Yanga ile Manqoba, ile kuweka ile si kila mtu anaweza kutamka ile, yani si kila ulimi utakubali.
Yeah.
Kwa hiyo inaruhusiwa na professionally baadhi ya watangazaji, wanahabari ambao walikuwa wakifanya naye wakimtamka kwenye mashindano mbalimbali akiwa kocha Mamelodi sio na kwingineko kokote kule alikofanya kazi hiyo, walikuwa wanamuita tu Manqoba. Sio lazima useme Manqoba vile ilivyoandikwa, lakini lazima uiweke angalau irelate na vile ambavyo wao wanaisema. Kwa hiyo inaruhusiwa na haina shida kusema Manqoba, usiseme Manqoba, Manqoba Ngiti. Kwa hiyo inatamkika Manqoba Ngiti, haina shida yoyote, na ndivyo ilivyo. Lakini kwa sababu huwezi kuweka zile za kwa sababu haikubali, yani unaweza ukataja jina la mtu mmoja kwa dakika mbili, sababu useme ukatishe kidogo afu itafute hiyo alafu utaje.
Babu Upara tupe ile la kwanza hili.
Manqoba.
Ameweza. Tunahimiza sana.
Hilo la pili ndo gumu hilo.
Unaona Ali, inapaswa kupractice, kufanyia mazoezi ni vizuri sana.
Yeah.
Atakayeweza akimudu ni vizuri, lakini kama ulimi haukubali inaruhusiwa kabisa kuita katika mseleleko ambao unaweza uka sound kwa kiwango ambacho kinastahili. Ni sawasawa na watu wanaosema Gaza na Gaza. Ule mji ni Gaza, sio Gaza, Gaza. Sasa kama utaweza ulimi wako ukatamka hiyo Gaza, ni vizuri sana uitamke vile ambavyo inastahili, lakini wengi wana Gaza tu. Gaza kwa maana ya mji huko huko Palestina na mji mkuu wake Ramallah, lakini wengi wasema Ramala, kama vile tu Abdallah.
Ile ya jana Guadara.
Mwingine anasema tu
Guadalajara.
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 Guadalajara. Sasa
Nimelipuka nayo kama Simba Ulanga.
ndio mambo kama haya. Kwa hiyo Ali, nafikiri nitakuwa nimeliweka vizuri, watu wasipate tabu, kwa sababu hili jina lina, tuweke wazi tu, na wewe mwenyewe kama mkuu wa idara ya habari wajulishe wanahabari wengine kwamba haina tatizo kabisa mtu akisema Manqoba ina
Sawa sawa.
Pesha.
sound karibu sana na ilivyopaswa kuwa.
Na wao wenyewe.
Naam, kuliko kusema uitafute hiyo.
Hata la pili usipotaja ina shida.
Ana jina katikati, huyo ni Manqoba Brilliant Ngiti.
Jepesi kabisa.
Kuna brilliant pale katikati.
Kocha brilliant.
Ana majina manne.
Kocha brilliant ina Ali.
Yes, kwa hiyo ina swihi.
Kocha brilliant.
Kocha brilliant.
Si katikati brilliant.
Ni jina lake na ni kweli ni brilliant coach.
Yeah.
Yes, kwa hiyo mimi nadhani Ali naweza kuwa nimejibu. Yeah.
Umetuelea vizuri kabisa.
Ni vizuri watu wasipate pressure na hofu kubwa na namna ya kulitamka jina lile.
Sawa, tunakushukuru sana kamarada Baruan Muhuza. Najua una jambo jingine hapa.
Hapana, sina jingine lolote hapo, tumemaliza.
Tumemaliza.
Nilikuja kwa wito wa mdogo wangu, aliniita, kwa hiyo ilikuwa muhimu.
Na safu hiyo yote mlikaa ni mashabiki wa Cristiano Ronaldo.
Sio Cristiano Ronaldo, mchezaji ambaye ameacha kuondoka kwake kwenye football kunaacha alama kubwa sana. Lakini mimi napenda kuzungumza katika usawa kwamba yeye na Messi. Yes, kama ambavyo Messi mwenyewe anasema Cristiano na mimi.
Sawa.
Kwa hivyo wameacha, kuna mambo mengi hayasemwi kumhusu Cristiano.
Sawa.
Lakini siku yakisemwa itaendelea kumjengea heshima kubwa.
Haya, sawa. Huyo ni kamarada Baruan Muhuza, na chukua hiyo elimu ambayo ameitoa hapo na usipate shida sana kulitamka hilo jina. Unakaribia karibia hiyo basi itakusaidia. Bado ukiwa unaendelea kusikiliza UFM Radio, kipindi hewani ni U Live. Tuko naye hapa meneja wa habari na mawasiliano, tukiwa tunakwenda kumaliza wa Yanga ALLY Kamwe, tunakwenda kumalizia ili la Simba. Naona kama umeruka kimanga, lakini acha tulichukue kwamba hivyo ulivyolijibu.
Tuichukue tu kwamba Yanga iliyoshuka ubora ilikuwa bora mbele ya Simba bora.
Ngao ya Jamii tarehe 12 mwezi ujao
Inshallah.
mtarudi kwenye ubora wenu.
Sasa ndo mipango ambayo tuko nayo Musa. Sisi ndio vile bwana, mimi shida yangu nikianza kuongea ongea sana, najikuta naongea natoa na vitu vingine vingi ambavyo tutavipanga, lakini dhamira yetu ile Yanga ambayo tunacheza alafu mtu unakuja uwanjani unaweza kuagiza maji, ukaagiza juice kidogo, ukaagiza karanga, Ukawa unakula, una enjoy game, ndio tunataka tuiweke.
Sawa.
Yani tufike tarehe 12 pale mwana Yanga aweze kuingia pale na glasi yake ya maji, juice kidogo, afu anaangalia burudani. Sio roho mkononi, kidogo, anajua. Kwa hiyo
Background.
tunajenga, of course tumejenga timu ambayo itakwenda kutupa furaha sana next season.
Una namba ya Buba Jammeh?
Namba yake yes nayo.
Ya simu? Unayo?
Nayo.
Anapatikana kwa kawaida sasa hivi WhatsApp?
Sasa hivi ipo kwao, kwa anapatikana kwa WhatsApp.
Atarudi.
Musa, swala la kurudi au kutokurudi ni maamuzi yake sasa yake.
Maamuzi ya klabu. Buba Jammeh atakuwepo sehemu ya kikosi msimu ujao?
Bado sija na orodha ya wachezaji ambao tumeshawasajili, lakini orodha ya wachezaji ambao labda tumewatoa kwa mkopo wanaondoka bado sijapewa, kwa sababu negotiations zinafanyika ofisi ya mtendaji mkuu. Zikishakamilika ndio idara ya habari tunapewa. Lakini za usajili hizi unakuwa unapewa mapema. Bana fulani tayari, muandalie jinsi ya kumtambulisha. Fulani tayari, jinsi ya kutambulisha. Kwa hiyo ya wanaoondoka bado mtendaji mkuu hajanikabidhi.
Kuna ambao wamemaliza mkataba kama Bakari Nondo Mwamnyeto.
Yeah.
Mmeshakaa nao kuzungumza nao, especially Mwamnyeto. Swali limekuwa kwa Mwamnyeto zaidi.
Especially Mwamnyeto, eh? Yes, mazungumzo yanafanyika muda mrefu na yanaendelea kufanyika. Ni mchezaji muhimu kwenye timu yetu, ni one of the senior player ambao tuko nao. Mataji yote ambayo tumeyapata chini ya uongozi wake kama captain. Kwa hiyo mazungumzo yanafanyika, yanaendelea kufanyika, na yakifika kwenye hatua nzuri ya kumbakisha tutakuja kuwajuza pia wanachama wetu. Lakini haliondoi ukweli kwamba he is one of the senior player kwenye timu yetu na klabu inapambana kuhakikisha inambakisha. Ziko timu zinammezea mate Bakari Mwamnyeto. Hatari kweli kweli yani. Lakini tunapambana kuona kama tutakamilisha kila kitu na abakie captain wetu kwenye timu.
Kuna moments zinakuwa ngumu sana kwako wewe ama hata kwa klabu. Moment gani ambayo ilikuwa ngumu kweli kweli msimu uliopita? Wengi wanahitaji ile ya Dodoma Jiji ambao mlipoteza Waziri Junior anafunga, kwa sababu ile ilisindikizwa na ugomvi ugomvi, kutokuelewana, ilionekana Diarra amesusa, Mwamnyeto sijui kafungisha. Yaani kulikuwa kuna matukio mengi kwenye ile mechi. Mna overcome vipi kwenye scenario kama hizi?
Mimi kwanza moment ngumu haikuwa hiyo. Moment ngumu mimi nimeisema mwanzoni, mechi yetu na FAR Rabat ya ugenini ndio ilikuwa moment ngumu kwa viongozi, wachezaji, naamini pia na mashabiki. Yule mchezo hatukustahili kupoteza sisi. Ni Mungu tu alipanga siku ile vile, lakini kwa effort ambayo tuliweka kwenye pitch, I think tulideserve hata alama moja siku ile. Lakini hii ya Dodoma Jiji hii ni part ya mchezo, ni part ya game, na kwetu ni kama wake up call ilikuwa. Haikuwa mechi tough. Unajua kuna mechi inakuwa tough. Sababu hiyo mechi ukiangalia shekhe,
Mpaka dakika 87 mlikuwa mnaongoza.
Prince acha kuongoza, Prince Dube peke yake ile mechi alikosa nafasi 4 za wazi.
Za wazi. Yeye na kipa hivi.
Yeye za wazi, yani sio nusu nafasi, nafasi za wazi peke yake alikosa peke yake. Kwa nafasi alikosa Allan Okello. Kwa nafasi sijui alikosa, yani tulikuwa tunaidominate ile game. Kama ndo unaiangalia mpaka dakika ya 70 ukiambiwa hii mechi Yanga alifungwa 3 huwezi kuamini.
Unakataa.
Unakataa kabisa. Lakini ndo football, na ilikuwa ni wake up call kwa sababu unajua kuna kitu kimoja nikiseme hapa watu wakielewe Musa. Umeona hizi timu kubwa hizi zikiwa zinacheza Champions League alafu zikatolewa mapema either kwenye preliminary rounds au kwenye group stage, hakuna wakati hatari wa kupoteza ubingwa kama wakati timu inapotoka kwenye michuano mikubwa, kwa sababu athari inakwenda kwenye vichwa vya wachezaji. Athari ya Mudathir kujiona kwamba I have to prove dhidi ya best midfielders hapa Afrika kina Imam Ashour sijui, si ndio? Alafu nakuja fumba na kufumbua, I have to prove dhidi ya midfielder hapa ndani. Sio kwamba uwezo wao ni mdogo, lakini mtu kama Mudathir anataka ajipime kwa mtu kama Imam Ashour kwenye quality. I have to fight na mtu kama huyu. Kuondoa na hilo, kuna issue nyingine hapo ya kibunda. Champions League club hizi zina offer bonus kubwa kweli kweli. Player anapoteza hizo bonus, alafu anakutana na bonus ya Dodoma Jiji, athari ya kisaikolojia huwa inakuwa mbaya sana. Ndio maana ukiangalia vizuri, tathmini angalieni.
Kwa sababu Yanga wao tunaweza ku overcome situation. Timu tunashindana nazo kwenye ubingwa, fuatilieni. Iangalieni mfano watu leo mfanye tathmini. Iangalieni Azam FC. Baada na kabla ya hatua ya makundi kuisha. Azam iliyochukua pointi 9 kwenye Confederation group stage. Si ndio? Sio Azam iliyocheza hapa ikawa toka sare mfululizo. Bila mbili, bila bila. It's not about mambo mengi ambayo watu wanasema, lakini ni issue ya saikolojia. Yaani unakuta mchezaji let's say mchezaji kama Feisal anatazama Confederation kama daraja lake la kuonyesha kwamba I am the best, natakuwa ni prove kwenye mashindano makubwa ambayo yanaonekana.
Ndio.
Inapotokea anashindwa kuqualify, akirudi hapa ndani kama viongozi hawako imara kuwa mentor vizuri wachezaji wale, ndio wakati hatari wa kupoteza ubingwa kuliko watu wote ule.
Kumjenga kisaikolojia.
Kwa hiyo sisi tunapitiaga hizo moment pia kama taasisi, lakini tuna viongozi ambao wanajua. Nafikiri tuna viongozi ambao wameishi sana kwenye mpira. Unajua kuishi kwenye mpira, Musa, haimaanishi tu kuucheza mpira, kuwa kwenye mazingira ya mpira kutoka udogoni. Kwa hiyo kuna vitu vingi unakuwa unajifunza kwamba ikiwa hivi na kwa hivi na kwa hivi na kwa hivi. Sasa sisi tuna viongozi ambao wana hizo detail. Sasa ile mechi ya Dodoma Jiji kwa ni kama wake up call kwamba tumeshafungwa na Dodoma Jiji. Tafsiri yake ni kwamba sababu Dodoma tumecheza nao baada ya kufanya comeback na Simba.
Ya ndio.
Yanga amefanya comeback na Simba, Musa, watu wengi wanadanganya hapa. Wachambuzi baadhi waga wanadanganya sana watu kwamba eti Simba alipoteza ubingwa mechi na Yanga. Sio kweli. Mechi na Yanga na Simba inakuja, Yanga yupo kileleni wa point tofauti ya point 5. Sisi tungefungwa Isamuhyo zingebakia alama 2, wangezifukuza kama walifukuza hizi mbili mpaka mwisho. Tunaelewa? Kwa sisi baada ya kupata sare na Simba, point 5 zikabakia, na maneno ya watu kwenye media, social media kwamba shughuli ishaisha. 5 Yanga hawezi kuangusha. Ukiangalia ile fixture Yanga hawezi kuangusha point 5. Ikajenga kujiamini kupitiliza kwa wachezaji.
Nini?
Kwa hiyo tulipofungwa na Dodoma ilikuwa ni wake up call kwa guys, mnaona eh?
Zikabaki alama 2.
Tulifungwa na Dodoma, tumempata sare na Simba amefanya comeback, sijui tumempata sare na Azam. Maana yake mechi zilizobakia hizi 7, maana bakia mechi 7 pale, mnaweza mkafungwa na yoyote.
Na gepu ni alama 2.
Gap ni alama 2 ambazo tunaweza tukafungwa wakati wowote. Tufunge mikanda yetu, twende. Kuna clip tutaja kuipost hivi karibuni. Kuna speech aliifanya engineer na wachezaji. Nafikiri baada ya hiyo mechi ya Dodoma Jiji. Tuko vyumbani. Ile sipo ile, tuko vyumbani. Aliwaambia kwamba kwa quality yenu, kwa mechi zilizobakia, mkikosa ubingwa mna haki ya kutukana na kila shabiki wa Yanga. Na hiyo ni fact. Yaani kwa quality ya mmoja mmoja kwenye timu ya Yanga. Leo mmeangusha hapa na Dodoma Jiji, bakia alama 2. Sio kama wana Yanga hawajaumia, mnasikia mtandaoni, oh ndo football, hii ndo football. Ya watu kama 3. Wanajua kwamba mna uwezo wa kulinda hizi alama 2. Na Yanga ina uwezo wa kulinda alama 1 kutoka mechi sijui ya 20 mpaka 30 msimu ukaisha. Bado mechi 7. Tunaweza chumba kizima watu kama wakainuka pale. Tunaweza. Na ndo siku ambayo palikuwa na vikao vingi between players and players. Wenyewe kwa wenyewe. Turudi hotelini, wenyewe kwa wenyewe walizungumshana. Tunaanza safari siku ile Dodoma, no Singida, tunarudi Dodoma, si ndio? Tulipokuwa tunakwenda tunarudi tofauti. Tuvorudi kama viongozi tuliona timu. Tunakufungwa lakini timu yako unaiona based on engagement za watu. Kwamba watu sasa wamekubali kwamba we need to fight kuchukua ubingwa.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni wake up call ambayo ilituamsha na naweza nikasema ndio ilitusaidia hata ku maintain.
Sawa sawa.
Unajua mwishoni mwishoni hapa Yanga imepiga 3 3 3 3, ni quality ile. Tulikuwa na quality, tulikuwa tuna maintain ubora wetu. Mechi ikianza ndani ya dakika 30 tushaua pressure ya mechi. Maana wewe alama 2 ukicheza mechi mpaka dakika 70 huna goli, hiyo sare hiyo.
Sawa. Yanga wanasema Diarra amekuwa mkubwa sana. Diarra ni kama vile haambiliki. Wengine wanatumia neno kiburi, amekuwa kiburi.
Sasa ambiliki wao wanataka umwambie nini ya Diarra? Hao wanasema Diarra ambiliki. Wanataka umwambie nini Diarra?
Kwa zile action zake ambazo anazionyesha.
Ni action za kawaida za kwenye football hizo.
Kwa klabu nyewe mnaona ni kawaida.
Ni action za kawaida na ambao kuna mahala ambako tutahisi panataka pachukulia hatua, tunachukua hatua za kinidhamu za ndani. Vitu vya kawaida kabisa.
Sasa mtu pembeni anakuambia Diarra ambiliki, yeye anataka mwambie nini? Unazungumza nini na Diarra? Kaka, nchi hii kwa kipindi hiki cha miaka 10 hakuna goalkeeper bora kama Djigui Diarra. Kama kuna mtu ana mawazo kwamba hiyo kusema sema sijui kupiga piga ndo Diarra ataondoka Yanga, yani Yanga ndo tutakaa tuseme Diarra sio kipa, aamke usingizini. Lile nyanda lipo sana. Shekhe, Diarra yupo sana Yanga. Yaani ikiwezekana atastafia hapa hapa. Yaani yupo sana. Yako mambo yanaweza katokea, viongozi wakamuita mchezaji. Yanatokea sehemu zote shekhe. Wewe unasikia Madrid wamepigana kina Valverde huko.
Sure man.
Pigana huko ngumi kabisa. Sizimelika huko. Lakini tunazungumza, ujue football Musa. Umeona mazingira ya kazini mnavyokaa nyie. Si kazini, mimi simekaa na nyie hapa yu live. Si kuna wakati na hata wewe hapa na nini kidogo na Gilbert na Katanga kuna namna kidogo.
Mimi na wewe wenyewe.
Mimi na wewe kuna wakati tunapishana pishana tunafanya kazi pamoja. Mazingira ya kawaida hayo. Sehemu pekee ambako wewe pishana na watu ni kwenye familia yako. Tena sio ukoo, familia yako. Hiyo familia yako ukirudi nyumbani, baba sikia mtu kaingia chumbani. Mtoto kawai kule na nini na nini, unakaa mwenyewe sebuleni pale remote, alafu unakuta wewe nani? Lete maji hapo. Yaani unakuwa na, lakini mazingira haya ya kazi haya mnaweza mkapishana, ni kupo.
Lazima mpishane.
Kwa hiyo ikitokea mambo hayo, viongozi wanarudi, kuna discipline committee, tunazungumza. Sasa hizo taarifa za kama Diarra tulimfanya hivi, tulimfanya hivi, hapana. Ziko discipline committee ambazo inachunguza tukio, tukio likistahili adhabu, anaitwa players, anapigwa adhabu yake. Na adhabu kubwa kwa mchezaji kata kibunda tu. Urafiki, adhabu kubwa ambayo Yanga tunaitumia sisi hatuwezi sisi tunakata kibunda.
Mnakata
Yaani mnampiga faini ya kumkata mshahara
Kwa sababu yes.
mshahara.
Kaka, hizo zimetembea, sio posho, posho
au posho pale.
Mshahara.
inauma.
Mshahara.
Tunakata salary na imetembea sana msimu uliopita. Sio habari ambazo mnazitangaza, lakini zimetembea kweli.
Mnatangaza.
Mtu kachelewa mazoezini sijui.
Amekatwa hapo.
Yaani ile code of conduct tuliotengeneza ile ilikuwa sio anatiki tu. Ripoti ya Walter mazoezini fulani haijakuja, akasema anaumwa hajasema.
Anatiki.
Yeye atakutana na finance mwisho wa mwezi. Kama mshahara wako milioni 1 utapata 600,000 hapo. Watu washakata na maelezo napewa. Kwa hiyo adhabu tumeitumia sana si ni hiyo. Sababu tunaamini yanaweza kutokea hayo mambo na lakini tunalinda hizo nidhamu ambazo zipo ndani ya timu na nini. Lakini hawa watu wanatakiwa watoe ubora wao. Kaka, huwezi ukadoubt quality ya Diarra kwenye pitch.
Na hapo kwenye quality inaonekana kama pia kuna daraja kubwa kati yake na hawa wasaidizi.
Sasa unajua hakuna daraja kubwa. Mimi nitakwambia ukweli. Tukienda kwenye football, kama kuna position ambayo unahitaji kucheza ili uwe bora ni eneo la goalkeeper.
Ndio.
Unajua striker anaweza asicheze Musa miezi miwili akarudi ukamgonga mpira kwenye goti kamba.
Goli.
Confidence ikarudi, amekimbia anashangilia. Kwa mfano, kwa mfano mwepesi Musa. Tumemsajili Allan Okello. Kaishi sijui michezo sijui minne mitano hakuwa afungi wala assist. Si ndio?
Ndio.
Goli lake la kwanza kafunga penalty Singida.
Na kama walimpa hivi Dube bwana pige
Na yenyewe kale kaa kidogo, kiko kidogo Max na Dube hawakubaliana.
tumpe ule
Ba dogo hatatuinua huyu. Na ile goli iliyofunga ndio ilikuwa ni goli la pili la mchezo nakumbuka. Au ndio goli la kwanza la mchezo. Sasa kumbukumbu vizuri. La kwanza la pili ile penalty.
kama kumjenga hivi bwana chukua
Ilikuwa la pili Bana sasa Okello mechi hii unaona kidagai. Leta. Ndio goli lake la kwanza kafunga la penalty. Baada ya pale sasa hivi nazungumza hapa ni miongoni mwa players hatari ambao wameingia kwenye ligi yetu.
Ndo akaamka.
Baada tu ya kufunga ile penalty. Kwa hiyo nafasi za mbele hizo unaweza ukapitia magumu, siku tu imekugonga tayari. Lakini eneo la goalkeeper kama haupati muda wa kutosha wa kucheza hauwezi kuwa kwenye ubora. Kwa sababu goalkeeper unapimwa na mashambulizi yanayokuja. Yaani ndio confidence yako inajengwa hapo. The more unakaa hapa tunakushambulia, unakoa, unafanya ndio confidence yako inajengwa. Kwa sasa sio kwamba Msheri ni goalkeeper mbaya. Sheikh, hamna timu ligi kuu hapa haitamani kuwa na Msheri. Hakuna. Hebu nitajie timu ukiondoa Yanga yenye Diarra. Nitajie timu nyingine ambayo Msheri akienda aanze kikosi cha kwanza. Nitajie moja tu Tanzania hapa kote. Ukiondoa Yanga ambayo Diarra yupo, timu gani nyingine ambayo Msheri akienda ana wakipa namba 2? Nitajie.
Azam FC.
Azam FC. Azam FC Sheikh, hiyo ni discussion. Kama Foba anaanza, Msheri anacheza kaka.
Simba.
Kuna Manula.
Sasa kama Foba si anaanza?
Wanaanza ni rotation.
Mimi hujanielewa, sijui jibu langu.
Mimi nimekuelewa.
Wewe umeenda rotation.
Hiyo point uliosema kwamba kama kipa hachezi anapoteza ubora, ndio Ibenge kaiona, kwa hiyo anamchezesha Manula
Ubora.
Manula na Foba.
Foba
na Foba ili wote wawe bora, ndio maana wana clean sheet nyingi.
sasa yeye ana utaratibu wake, utaratibu wao. Yeye nimekuambia Msheri haipo timu sio ligi kuu Tanzania ambayo Msheri akienda ana kipa namba 1. Timu zote.
Simba.
Simba.
Yaani Musa. Yaani kabisa Musa.
Yaani Kobisi amweke benchi Msheri.
Hilo neno nilijua tu utalisema.
Kabisa, yani mkae ndio mjadiliane.
Hilo neno nilijua tu utalisema.
Hivi tu wenyewe hapa kuna tetesi kama anaongezwa mkataba watu wamenuna. Inakuwaje bana huyo tena? Wananuna wenyewe. Ndio aende pale Msheri akae benchi.
Haya.
Kaka, Msheri ni one of the best goalkeeper. Yupo hapa na umri wake bado mdogo. Ndio maana sisi tunamwambia Msheri, kwanza unapata nafasi ya kuwa kama Diarra, una gain experience. Yaani wewe una muda wa kutosha wa kuwa Tanzania 1 hapa. Pata experience. Pata experience. Kwa mfano msimu uliopita kuna mechi kapata akacheza na clean sheet za kutosha. Ambaye Msheri mechi anachezaga Yanga. Anatoka na clean sheet tu. Msheri hakuna mechi kacheza za Yanga kwa misimu miwili mfululizo. Karuhusu goli zaidi 3 katika mechi zote ambazo kacheza. Na sio wachezaji Musa. Kipindi ambacho msimu uliopita kacheza mechi ngapi Msheri last season nafikiri?
Maanake si Yanga magoli ambayo maruhusu ni Diarra na Masalanga.
Na Masalanga hajawahi concede katika misimu miwili mfululizo, waga a concede goal.
Mshele hajaruhusu goli.
Sasa anapata experience. Tunajua kuna siku itafika Msheri atakuwa Tanzania 1 na hiyo siku itakuja tu inshallah, wala sio mbali.
Sawa. Msimu uliopita kidogo tuzo hazikutoka na kulikuwa kuna maoni mengi. Pacome kanatajwa Jean Charles Ahoua. Msimu huu kwa maoni yako nani anastahili kuchukua tuzo ya MVP kwa performance uliyoiona kwenye NBC?
Kwa performance sina mtu mmoja kwa sababu kuna kamati itatuongoza, lakini naona kuna watu wengi wanastahili. Kwa mfano Allan Okello based on performance yake anastahili. Unajua uzuri ya MVP is not about magoli mangapi umefunga. It's about performance, contribution yako, impact yako kwenye timu yako na kwa msimu kwa ujumla. Sasa impact ya Allan Okello, impact yake kwenye timu ya Yanga ambayo ukiweka mchango wake unapata ubingwa. Sio kama unaelewa vizuri. Yaani ukiweka mchango wa Okello ndio ubingwa wa Yanga.
Ndio ubingwa wa Yanga.
Na hiyo ni fact. Kwa hiyo ukitafuta MVP unatafuta mchezaji mwenye hiyo impact. Sio tu kwa sababu kwa nani, impact in terms of
Performance.
performance yake. Ndio maana kuna nyakati hapo tupataga MVP sio top scorer, lakini unaangalia timu ilikuwa inaanzia wapi kwenda kupata ubingwa. Si ndio? Tulikuwa tunapataga MVP wa namna hiyo. Kwa hiyo yani Kibangala
Yaani Kibangala.
Yaani Kibangala.
alikuwa hata magoli, lakini ulikuwa unaona instrumental ya Yanga kwenye mafanikio yake. Nani alikuwa ndio anando mpige kile kinanda chao pale. Unamuona yani Kibangala. Kwa hiyo Okello kwa watu mahafidhina wa mpira jina lake wanaliweka pale juu kwa sababu ya impact yake kwenye kikosi cha Yanga ambacho kimeenda kuchukua ubingwa. Lakini pia mchezaji kama Feisal in terms of Azam, unaweza usipate success ya ubingwa. Yaani Feisal ukimuondolea kombe, mchango wake Azam uko pale pale. Sio kama mnaelewa vizuri eh? Ukiweka kombe hasa mbona hajaipa ubingwa timu yake? Lakini ukitoa kombe unaona athari chanya ya Feisal kwenye kikosi cha Azam.
Mchango wake.
Wa mwisho.
Nafikiri ni hao
Watatu.
Kwa upande wako ni hao wawili.
wawili tu eh.
Haya.
Sidhani kama au kuna mwingine Musa wewe.
Mimi nachukua maoni yako na naheshimu maoni yako.
Kwa fakta za mpira alizozitoa, kwa fakta za mpira hebu nitajie mmoja.
Naheshimu maoni yako.
Ah. Wewe nataka maoni yako.
Sawa.
Wewe una maoni?
Sasa una kile kipindi chako kile.
Wewe una maoni? Musa anakimbia.
Hujawahi kunialika kwenye kile kipindi chako, una ile sijui kochi nini sijui unahitaji. Nialike pale alafu mimi nitakupa maoni yako.
Maoni unayo kumbe, lakini uyatoi leo.
Nayo sio hapa.
Yanapishana nayo uliyoongea au una mtu wa tatu?
Sasa nikwambia hapa shida ni wenye viti wawili.
Watatu anaye
Mimi si ndo mwenyekiti?
Ah, basi sawa.
Sawa. Ali, kuna swali la jezi hapa. Jezi msimu uliopita ni kama vile hazikupokelewa kwa mapokeo makubwa. Wengi wakasema famba, jezi mbaya, hazikuwavutia wengi na hata kuvaavaa watu hawaonekani wakizivaa sana. Vipi kuhusiana na msimu huu jezi?
Unajua kwanza kuhusu jezi Yanga.
Ndio.
Sisi tukilaunch jezi tofauti na timu nyingine. Si huwa tuna launch jezi nyingi sana kama mnafuatilia. Huwa tuna launch jezi tatu za msimu za kuchezea, huwa tuna launch training kits, si ndio? Tuna launch pia warm up kit tunauza, huwa tuna launch pia na traveling kit kama mnafuatilia. Lakini pia hata zile track suits form 6 nyingi. Kwa hiyo sisi huwa tuna piece zaidi ya 12, 13 ambazo tunazinduaga.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza usimuone wanayanga wamevaa kijani wote. Ukaona wanayanga 100 wamevaa kijani, ukavaa tracksuit form 6, ukavaa jezi ya goalkeeper, ukavaa nini, lakini zote ni jezi za Yanga za msimu huu.
za kusafiria.
Kwa hiyo mimi msimu uliopita in terms of biashara Nafikiri Yanga ilifanya biashara nzuri kuliko timu yote Tanzania. Na uzuri vitu hivi vinahusisha namba, na mimi sinazungumza hapa. Mtu kama anabisha anaruhusiwa kuja hapa yule live akasema uongo. Sisi tuliuza zaidi kuliko wao. Lakini sisi tulifanya biashara kubwa na nimekupa factor. Kama usione wanayanga wamevaa jezi za Fakisi, tulikuwa na pisi nyingi. Jezi sijui maana kuna jezi ya purple, kuna jezi ya blue, sijui kuna jezi nyeusi, kuna jezi gani, kila mtu alinunua jezi ya Yanga. Sasa issue ya mapokeo ya quality. Nimezungumza kwanza biashara, alafu kuna issue ya mapokeo ya quality.
Quality.
Hiyo sasa inaangukia kwa watu ambao tumewapa tenda
Tenda.
Tenda hiyo.
kutengeneza, ambao wao kama ilivyokuwa kampuni nyingine Adidas, Nike, they always wanafanya hizo tathmini kuona mapokeo yako vipi, tunakwendaje, na kila msimu unajua kuna catalog zake tofauti. Kwa mfano ukiangalia sasa World Cup kuna catalog ndo zimeingia ambazo hazipo, lakini ndo watu wanazintroduce makampuni makubwa. Kwa hiyo season hii sijaziona bado jezi, lakini nina uhakika sababu tumeambiwa mpaka end of this month, maana mwisho mwezi wa 7 mzigo utakuwa tayari umeshafika. Sasa ni biashara ambayo inakuwa na usiri sana, si ndio? Kwa hiyo niwahakikishie tu wana Yanga kwamba jezi zitafika mwisho wa mwezi huu kama ambavyo nimeelekezwa, na zitaanza Nimeona kuna vijezi vina postiwa mtandaoni.
Sawa sawa.
Nimeona hapa kuna watu wanapost mtandaoni na nini. Mimi mwenyewe sijaziona
Hizo za Yanga.
hizo za Yanga, sijaziona.
Za Yanga.
Kwa muda sijaona jezi mtandaoni huko. Na hii inafanya makusudi sana, nitakwambia hii ni strategy ambayo hii kutoa sijui jezi za AI hii haitokei bahati mbaya. Ni strategy za baadhi za watu ambao wanataka kulaunch jezi zao, mambo yamekuwa magumu, hayana mvuto, kwa hiyo they find a story ya kujadiliwa before kulaunch. Kwa wanataka mjadala, nani? Wanataka kulaunch kidogo, katolo mtu kaoa, itakuwa trendy. Tufanyaje? Kwa hiyo wanahaha. Ndio maana maki mtu anakuja, lakini niwaambie tu watoe vitu vyao na sisi tutakuja kuachia mzigo wetu inshallah.
Sawa. Bwana, paredi la Yanga safari hii tumeliona. Lakini safari hii na nyie pia paredi likapita kwenu pale.
Sahihi kabisa.
Inaonekana limewauma sana lile.
Halijatuma. Halijatuma. Kwanza mimi niwapongeze mashabiki na wanachama wa Yanga kwa paredi nzuri ambayo tumelifanya mwaka huu.
Ndio.
Unajua ilionekana kama Yanga amechukua ubingwa, hata waandishi walikuwa wanafanya coverage kwamba Yanga bana hawakinai ubingwa. Ilionekana kama kuchukua mara 5 mwamko ungekuwa mdogo kwa sababu amechukua sana, ashapiga paredi sana. Lakini mwamko ulikuwa mkubwa, turnout ilikuwa nzuri, watu walikuja kwa wingi sana, tukasherehekea, tukaenda makao makuu. Wenzetu na wao wakapata kombe lao ambalo naonea huruma Azam wewe. Acha tu. Wamepata kombe lao, wamefanya paredi yao, na kwanza ambacho nimefurahi ile dhana ya utani wa jadi wa huyu kwenda kumtambia huku kwake na huyu kumtambia wake tumeienzi kwa timu zote. Kwa sababu unajua excitement kubwa ya watu wengi ilikuwa ni kwamba hawajai kuiona Simba wakipita
Baada ya misimu mingi Jangwani.
Jangwani.
Si ndio? Wakipita Jangwani. Kwa hiyo ilikuwa ni excitement kubwa. Na sisi siku ile tulikuwa tumeandaa tukio pale la kufanya.
Wapi?
Ndio maana mkaweka vifusi.
No, hatukuwa na tukio letu katika sherehe za ubingwa. Lakini tuliangalia tukafanya tathmini yetu. Tukasema kwanza tuwaangalie wanataka kufanya kitu gani. Unajua utani huu upo, pita hapa kidogo mnasomea hapa na nini na nini. Kwa nao wakapita pale makao makuu, patokea kidogo vurumai na nini. Yaani exactly walichokuwa wanataka kufanya hawakijui. Walikuwa wanataka tu chaos tu, lakini ule mpango kama wanataka tufanye kitu fulani hawana. Just chaos tu kwamba pale, na ndio maana ueleweke, yani wanataka uwanja, wanataka.
Yaani mpango ni kama wako, kutuambia kwa mfano kama wako wa kurusha jagi ule ni mpango.
Yaani kwa mfano kaka, utani wa jadi unakuja ili sino kwanza ni katika makosa hii pale hawapo, unajua ni jengo tu limebakia. Makao makuu ya wapinzani wetu hapa, sisi tunapita, tunasimama, tunawazomea, tunaondoka. Very simple. Yaani tuna mkakati wetu, tunafika hapa tutazomea. Yanga hawajai kushuka hapa wakaingia kwenye maduka mule. Yanga hawajai kushuka wakapanda kwenye ile jengo. Unaona nafikiri Yanga wanashindwa kupanda pale.
Wewe nikuulize Musa, Yanga wakitaka kupita kupanda jengo la Msimbazi pale juu wakachana ile bendera wanashindwa? Au Yanga waamua waingie mule Msimbazi wanashindwa?
Ndio waliingia kwenye maduka.
Anakuuliza wanashindwa? Si ndio? Hawashindwi, lakini huwa kuna utaratibu mzuri unajengwa, mashabiki wetu wanafika barabarani, wanasimama, wanawazomea, baada ya hapo tunaenda makao makuu. Lakini wao njia iko hapa, mara wamekuja huko ofisini kwetu, mara wametaka nini? Ndio nakwambia ni ule kama ushamba tu ile jambo kwamba hawajai kufanya. Kwa hiyo naamini wataona tukajifunza baadhi ya maeneo kwamba we need to plan hivi vitu. Kwa hiyo kama jeshi la wafu hivi. Yaani unajua hawaeleweki, vipi? Unaelewa? Lakini sisi tumefurahia utani wa jadi, si ndio? Na ni sehemu ya sisi kuona kwamba tumepoteza kombe, wamelipata, ni motivation kwetu sisi, wamechukua wao. Lakini la mwisho la kuwaambia ni kwamba Yanga huwa haisahau. Asante.
Sawa. Hivi No, najaribu ku rebuild ile swali kwamba kwenye siku ya wananchi ujue huwa watu wanasubiri jezi na mechi.
Unapata kigumizi naye? Na mechi.
Ambao pale mnatambulisha wachezaji, watu wacheze mechi.
Yeah, wacheze mechi.
Safari hii wategemee timu kutokea wapi?
Unajua
Kutokana na muda wenyewe ukitazama.
ratiba sasa hivi shehe ukimleta hapa Wydad Casablanca ukauma naye alafu wiki moja baadaye una dabi, una ligi inaanza, kama kuna changamoto hivi. Kwa hiyo tunatafuta timu nzuri.
Ndio.
Unajua nilichogundua mimi Musa, pamoja na yote uliyosema, kwenye haya matamasha haya, unajua ishakuwa kama ni sikukuu sasa hivi. Yaani watu tena hawajali, ndio maana kwa muda mrefu tunaweza kafungwa kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Lakini next year wanakuja tena watu. Kwa sababu result yani ile sio tena kipaumbele chao.
Ni kama sikukuu fulani.
Ni kama sikukuu, tukusanyikeni, tuje tuenjoy. Tuna jezi mpya, tunakwenda kuona players wetu. Ule mkusanyiko ndio flavor yenyewe. Yaani factor ya mpira kama inaanza kupungua nguvu hivi kwamba bwana, mimi nakwambia kuna siku itafika hapa hata timu haitakuja. Timu itafanya tu warm up yenyewe pale na nini itaondoka na watu watajaa. Kama unavyoona kwa mfano kwenye masherehe ya ubingwa ambayo yanakusanya watu wengi ambao labda Europe wanafanya kwenye viwanja, likes of PSG wafanya Galatasaray. Watu wameshona wengi mle ndani, si ndio?
Ndio.
Hamna mechi, ni introduction of players, bana kombe letu hili hapa na nini.
Wachezaji nini?
Kwa hiyo factor ile sawa tunacheza, lakini naamini kabisa kwamba ushindani wa matokeo ya kimpira sio kipaumbele cha watu wanachokifuataga pale. Watu wanataka kuona players. Kwa mfano mechi inachezwa, striker mpya kaja akachukua mali kaweka. Ndio story yao, sio result. Bana lile striker jitu. Kuna kiunga mara akapiga mtu kaweka pembeni, bana tumepata kiungo. Matokeo tumefungwa watu wa ligi. Bana tumepata winga, amekimbia akamchukua mtu kaweka. Kwa watu wanachukua zile moments za watu wapya, wanaonekanaje? Sasa sisi kwa watu ambao tumewasajili Musa, kwa watu ambao tumeshusha vimya vyao kaka. Maana uzuri TFF wamepanga tarehe ya ngao kabla ya matamasha. Ndio nilichofurahi. Ingekuwa bado, ungesikia hapo ratiba bana tuanzeni tu ligi. Kumbe watu wameona vitu. Nakwambia uzuri ni kwamba tarehe imepangwa kabla vyuma havijaonekana, tarehe 12.
Mbili.
Ingekuwa kwamba tumechelewa hapa, Yanga ametambulisha watu na kuapia Musa, ungesikia maneno hapa. Ratiba bana sana hii ngao tungeiacha tu. Tuanzeni tu ligi, tuna michuano ya kimataifa hapa, kumbe source behind ni vyuma ambavyo Yanga tunakwenda kuvionyesha.
Vipo.
Sawa, tumalizie sasa Ali kwenye upande wa klabu, lakini tutakuomba usiondoke kidogo, tutazungumza pia na upande wa World Cup, lakini tumalize kwa upande wa klabu ya Yanga.
Kwa klabu ya Yanga kwanza ni washukuru kwanza hiyo live kwa kunipa nafasi kuja hapa. Sijazungumza muda mrefu ujue Musa.
Na maana tumekupa pia muda mrefu.
Muda mrefu, nashukuru sana kwa hilo na naamini wasikilizaji wetu wameenjoy maswali ambayo yameulizwa, tumeyajibu vizuri, ambayo bado tutaulizana siku nyingine, tutajibiana siku nyingine inshallah. Kubwa ni kwamba nyakati za kula kula bata zinaelekea mwisho, msimu unakaribia kuanza kama ilivyotangazwa, na sisi tuna matukio mengi kama ambavyo nimeainisha mwanzo. Yako matukio ambayo yanawahitaji wanachama kwenda kwenye mkutano mkuu, na kuna ajenda ya uchaguzi kwa maana ya kwenda kuchagua viongozi ambao wataiongoza klabu yetu kwa kipindi cha miaka 4 inayofuatia. Kwa ni waombe wanachama wa Yanga ambao kikatiba wanakidhi kuingia kwenye mkutano mkuu waje kwa wingi na wafanye maamuzi sahihi kwa ajili ya maslahi ya klabu yetu ya Yanga kwenye uchaguzi.
Tuna bahati kwenye nafasi ya urais yuko mgombea mmoja. Sijui mechanism zitakuwaje, ni kura za ndio hapana, sijui, lakini makamu wa rais pia tuna mgombea mmoja, lakini kwenye Excom tuna wagombea wengi. Kwa hiyo wanachama watakuja kuchagua viongozi wa kuiongoza klabu yetu kwa miaka 4. Baada ya hapo tuna matukio kama wiki ya wananchi ambayo tukio linatuhitaji. Tunafanya jitihada nyingi sana kuhakikisha tunawatangazia mapema tukio itakuwa wapi, uzinduzi wake utafanyika wapi. Si tutakwenda kwenye maporomoko sijui wapi, hatutaenda huko. Si tutakwenda kwenye madini, kwenda kucheza na madini, magoldi, tufurahi. Musa umefurahi eh? Kwa hiyo tushiriki pia kwenye hii wiki ya wananchi, twende sawa.